Ni baada ya kukaa nyumbani kwa muda mrefu sana pasipokuwa na ajira. Niliwahi kujiunga kwenye kundi moja hivi la dini. Kusema kweli, lile kundi lilikuwa lina watu wengi sana kutoka nje ya nchi ya Oman. Sio Oman tu peke yake, na Sudani pia, ambao wenye asili huko kwetu Tanzania wakiwa huko kikazi. Basi katika kundi lile nikapata marafiki taratibu taratibu, na mimi nikajikuta nashawishika kuweza kutamani kazi, kwenda Oman kufanya kazi. Fatuma rafiki yangu, nifanye basi mchakato wa kazi huko. Yaani maisha ya familia yangu ni magumu, mimi mwenyewe. Nakumbuka siku hiyo nilimuomba rafiki yangu aitwaye Fatuma aweze kunisaidia kutafuta kazi. Akaniambia, una hakika Zai unataka kazi? Aliniuliza Fatuma, nami nikamjibu ndio. Basi akanijibu niwe na subra, ataongea na agent wake kuhusu ombi langu, kisha atanipatia jibu. Hakika nilimshukuru sana, nikamuomba sana tena sana nipambanie. Akanitoa wasiwasi kwamba nisijali, mambo yatakuwa poa tu. Nikamshukuru na stori zingine zikaendelea. Sikuieleza familia yangu mpaka Fatuma kesho yake aliponijibu kwamba ameongea na agent wake kuhusu ombi langu mimi na amemkubalia, ila inapaswa nimlipe 200,000 kabla. Nilimwambia Fatuma, shoga yangu, mimi sina hata senti 5. Sina hata senti 5. Unadhani hiyo 200,000 mimi nitaitolea wapi? Wewe niombee tu, nikianza kazi mshahara wangu wa kwanza nitamkatia hela yake nimpatie. Zai, maagent wa sasa hivi hawakubaligi hiyo, maana watu wakijaga hawawapi pesa zao kwa ugumu wa kazi za huku. Sema shoga yangu, sijali. Kama una hakika wa kunilipa hiyo 200,000 mimi nitakulipia. Kusema kweli nilimshukuru sana rafiki yangu Fatma. Akaniunganisha na ajenti wake aliyekuwa anaitwa Swabrina, au unaweza kumuita Swabri. Picha kila kitu kilichohitajika kwa ajili ya pasipoti nikaandaliwa, nikawaaga wazazi. Hatimaye siku ya safari ikawadia kama ndoto vile. Nikawa nakwea pipa mpaka Muscat nchini Oman, na wenyeji wangu walikuwa wakinisubiri pale kwenye uwanja wa ndege kunipokea kwa ajili ya kuweza kunipokea hapo na kunipeleka mpaka huko nyumbani ambapo inabidi niende nikafanye kazi. Nikawa nakwea pipa mpaka Muscat nchini Oman, na wenyeji wangu walikuwa wakinisubiri pale kwenye uwanja wa ndege kunipokea kwa ajili ya kuweza kunipokea hapo na kunipeleka mpaka huko nyumbani ambapo inabidi niende nikafanye kazi. Sikuacha kushangaa mandhari ya uzuri wa jiji lile kwa kweli, jinsi lilivyokuwa limejengeka. Ndani ya gari dereva alikuwa ni kijana mwenye asili ya Kiafrika. Kwa wakati ule sikujua ni mwenyeji wa nchi gani. Pia pembeni yangu alikuwepo mama. Kwa kukisia alikuwa na miaka sio chini ya miaka 30 na kitu hivi, ila akufikisha kwenye 40. Alikuwa amevaa machini machini ya dhahabu pamoja na pete. Kwenye gari wote tulikuwa kimya, si dereva, si mama, wala si mimi mwenyewe, wala hata si mwenyeji wangu, wote tulikuwa kimya. Safari yetu ilishia katika jumba moja hivi la kifahari lenye rosheni ya ghorofa 4. Tukashuka na kuelekea katika jumba lile. Yule mama alijaribu sana kuniongelesha lugha ya Kiarabu na Kiingereza mara moja moja, ambazo kiukweli sikuzielewa. Tulipofika alinikutanisha na dada mwingine ambaye kwa bahati nzuri dada yule alikuwa anajua Kiswahili vizuri sana. Alikuwa ni Mtanzania mwenzangu. Wakaongea Kiarabu pale. Bila shaka ndo alikuwa akimpa maelezo. Basi sisi tukaelekea zetu jikoni. Pole kwa safari shogangu, unaitwa nani? Binti yule aliniuliza huku akipika vyakula ambavyo hata sikujua anapika nini. Nikamwambia mimi naitwa Zainabu, wewe unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Zakia, natokea Tanga huko.
Nikamwambia nami natokea Pemba, Zanzibar. Ah, sawa. Basi stories zikaendelea baina yangu mimi na yule mfanyakazi mwenzangu, ambapo tuliongea mengi sana. Kubwa alilonieleza ni juu ya wingi wa kazi na uvumilivu tu ndio ambao ulikuwa unahitajika. Aliniambia yeye ndo anamaliza mkataba wake wa miaka 2. Alhamdulillah, kashajenga. Hivyo baada ya wiki 2 anaondoka na hata hatorudi, anaenda zake kuolewa, kwani kashatafutiwa mchumba. Hivyo ndani ya hizi wiki 3 tu nihakikishe kwamba anajua kupika aina zote za vyakula. Kwa kweli nilimuonea wivu sana. Nilimuonea wivu Zakia. Nami ndoto zangu hazikuwa tofauti na zake. Nilitamani niwajenge wazazi wangu, nami pia nijenge, niwe na biashara yangu kubwa, na vile mshahara niliahidiwa 500,000 kwangu ulikuwa ni mshahara mkubwa sana. Miaka 2, kwangu ulikuwa ni mshahara mkubwa. Nilidhamiria kutimiza ndoto zangu. Kazi kweli zilikuwa ni nyingi. Ghorofa zote 4 zilikuwa na watu. Zilikuwa na watu na nguo zao zote ilipaswa sisi tufue. Yaani familia ilikuwa yote pale. Mama na watoto wa kiume na watoto wao na wa kike ambao bado hawakuolewa. Ila kwenye kufua haikuwa tabu, kwa kuwa kulikuwa kuna mashine za kufulia. Kazi ilikuwa ni kwenye kupasi na kujua hizi ni za baba, hizi ni za mama, hizi ni za kaka fulani, hizi ni za fulani. Ila niliambiwa kwamba ningezoea tu. Kudeki tuligawana rotation mbili mbili na ya vyumba vyao. Siku mbili tu kazi nikaanza kuiona ngumu. Kiuno hapo nipo, yani kiuno kinauma vibaya mno. Hapo nipo na mwenzangu. Je, mwenzangu akiondoka sijui itakuwaje? Si ndo nitakufa jamani mimi. Hayo mavyombo ya kuosha, fikiria uoshe mavyombo ya familia zaidi ya 6. Mpaka nikawa najiuliza wale wenzangu mtandaoni waliokuwa wakipata wapi muda wa kuchati? Maana tulikuwa tukiamka saa 11 alfajiri, tunalala saa 7 za usiku, tena tukiwa hoi bin taban. Taratibu nikaanza kuwakumbuka wazazi wangu. Japo tulikuwa tuna shida, ila sikuwahi kuumia kama nilivyoumia pale. Sikuwahi kuishi kwa kubaguliwa nikiwa ndani ya nchi yangu, ila pale wafanyakazi sie tulibaguliwa, tulikula jioni tena tukitengewa vyombo vyetu vya kulia. Msikilizaji, siku hazigandi. Wiki 3 zikakata, hatimaye rafiki yangu akaniacha na kuondoka kurudi kwao. Kazi zote sasa zikiwa ziko chini ya mikono yangu. Kwa kuwa kupika bado sikuwa nikijua vizuri, mkwe mmoja wa nyumba ile akawa akija kunisaidia. Japo hatukuwa tukiongea lugha, lugha zilikuwa hazipandi, na yeye alionekana kutokupendezwa na kunisimamia. Alionekana kabisa kutokupendezwa na kunisimamia vile. Alikuwa akiniangalia kama kituko fulani hivi, mpaka kufikia sometimes anatema hadi mate, kana kwamba mimi labda ni kinyesi au labda ni uchafu wa kumtia kichefuchefu mbele yake. Dunia hii. Usistaajabu ya Musa kabla hujaona ya Firauni. Nyumba ile ilikuwa na vijana 6 waliooa, walikuwa na wake zao na wanawake 4. Hao ni watoto wa mke mkubwa ambaye alishafariki. Baba mwenye nyumba alioa mwanamke mwingine, ndo huyu alikuja kunichukua. Aliweza naye watoto 2 tu, wa kike mmoja alikwisha olewa na wa kiume mmoja ambaye bado hakuwa ameoa. Basi maisha yakasonga, na kabla mwezi haujaisha nikalipwa mshahara wangu wa kwanza. Kwa kweli nilifurahi, shida tabu zote nikazisahau. Nikampa mama akanisaidia kutuma na kumtumia rafiki yangu kipenzi aliyenisaidia. Mama akakataa, akaniambia yeye asingeweza kutuma, kama nilitaka kutuma nimfuate dereva. Kama nilivyosema msikilizaji hapo awali, dereva alikuwa na asili ya Kiafrika toka niingie katika lile jumba. Sikuwahi kutoka, mama au wakwe zake ndo waliokuwa wakienda supermarket kununua vitu. Wakija, kazi yangu ilikuwa ni kushusha tu, hivyo sikuwahi kupata nafasi ya kuongea na yule kaka. Leo kwa mara ya kwanza nikapewa ruksa, nikaenda kumfuata. Alipoingia tu garini, nilipofika alinikaribisha kwa tabasamu. Mambo? Nilishtuka aliponiamkia kwa Kiswahili tena kilichonyooka. Ndipo nilipogundua yule ni Mtanzania mwenzangu. Nikamwambia poa, kumbe unajua Kiswahili eh? Akasema ya, mimi ni Mtanzania, kwetu Dodoma eti, mimi Mgogo. Nilifarijika sana.
Alinitambulisha kwa jina la Omari, nami nikamwambia jina langu. Wakati huo tupo ndani ya gari. Nyuma ya jumba lile kulikuwa kuna maegesho. Nyumba ya dereva Omari ilikuwa inapakana na nyumba ya mlinzi kule karibu na getini. Hivyo sehemu nzuri ya kuongea ilikuwa ni pale. Basi nilimpa ombi langu kwamba naomba akanitumie hela, ila cha ajabu Omari akaanza kungatangata mdomo kwa pose kama vile anatamani kitu, huku macho yake yakiangalia kifuani kwangu. Akaniambia, Zainabu, nikwambie kitu. Nikamwambia sema. Akasema, unajua nina miaka 5 toka nitoke Tanzania na sijawahi kukutana na mwanamke. Sasa unaonaje ukinipatia tamu yako ndio nikusaidie ombi lako? Kiukweli sikuamini kile nilichokuwa nimekisikia. Kwa kweli nilishtuka sana. Yaani pesa yangu kunisaidia tu kuipeleka benki nimpe penzi. Tena wala hakunibembeleza ile kunitongoza. Omari aliongea kwa kiburi huku mikono yake akiwa anaipiga kwenye steering wa gari. Yaani Omari, kusaidiwa mpaka ulipwe basi nitakupa hela. Akaniambia shh. Msikilizaji, hii simulizi fupi inayoitwa Kazi za Ndani Omani Zilivyohatarisha Maisha Yangu. Hii ni simulizi kutoka hapa Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia, ili wengine waweze kujifunza kupitia hii simulizi. Karibu